Kaptura zao nyekundu. Hali kadhalika Mbeya City wakiwa nyumbani wanatamba katika jezi yao yenye rangi ya papo, lenge ambayo imekuwa mashuhuri. Jonas Mkude kama kawaida nahodha wa zamani wa timu ya Simba huyo, na ndivyo ambavyo unavyoweza kuona wachezaji wa timu zote mbili wakiwa pale katika sehemu maalum kabisa ambapo tayari kwa ajili ya mtanange huu. Ni moja kati ya mchezo muhimu zaidi, mchezo ambao kwa hakika wapenzi na mashabiki wamekuwa wakifanya subira tangu majira ya umekuwa gumzo tangu jana, na hapa ndipo ambapo unapoweza kuona sasa waamuzi wa mchezo wa leo, Ahmed Kikumbo huyo kutoka Dodoma. Na wakati huo sasa kikosi cha timu ya Mbeya City leo kinamkosa mlinda mlango wake wa kutumainiwa, na badala yake anaanza Fikirini Bakari, lakini yuko Sankani Mkandawile, Babu Ali, Mrisho Ngasa, Mohamed Samata, Omar Ramadhan na Eliudi Ambokile. Kwenye benchi yuko Meshak Samueli, hali kadhalika Victor Hangaya, wao wako wanaanzia kwenye bench kama ambavyo umeweza kuona lineup ya timu. Na vile vile kwa upande wa Simba, Aishi Manula, Erasto Nyoni wanaendelea kupata fursa, lakini katika safu yao pale yuko John Raphael Bocco na kama kawaida
Kule mbele ukiangalia kuna Boko Emmanuel Okwi,
na mgeni rasmi kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya Mohamed Mpinga, mwanamichezo mashuhuri kabisa, akiwa sambamba na Elias Mwanjala.
Huyu ni mwenyekiti wa chama cha mpira miguu mkoa wa Mbeya, wakiwa wanajaribu kuzikagua timu zote mbili sasa. Na Simba ambao wanahitaji matokeo pia katika mchezo wa leo, endapo wanashinda basi wanakwenda katika usukani wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Hao ni Simba wakipata picha ya kumbukumbu tarehe 5 mwezi wa 11 2017 walikuja kucheza na Mbeya City hapa katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine jijini Mbeya.
Basi wakati wowote kuanzia hivi sasa, hao ni Mbeya City nao wenyeji wa mchezo huu wakiwa nyumbani hii leo, basi kama kawaida wanafanya subira. Na hii nikukumbushe tu pia kuwa mara ya mwisho timu hizi zilipokutana katika uwanja huu Simba ilishinda mabao 2-0 katika msimu uliopita. Leo katika ligi kubwa kuliko zote kwa ngazi za vilabu hapa nchini, anaingia vizuri, hatari katika lango lile la timu ya Simba, wanapoteza nafasi ile. Mbeya City ilikuwa ni nafasi ya mapema zaidi kuwahi kuipata katika ligi ya msimu huu. Mbeya City
Wameanza kwa kasi mshambuliaji Edwin Ambokile ambaye mpaka hivi sasa na mabao 4 alijaribu kutumbukiza ile cross, lakini Babu Ali alikuwa tayari amekwisha chelewa, lakini Mrisho Alfa Ngasa akaiwahi na kuweza kuitumbukiza na anatengeneza kona.
napigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya City. Mbeya City,
Papatu papatu zimeanza mapema.
Mkude jaza mpira mrefu, Kichuya, Shiza, goal! Shiza Ramadhani Kichuya, dakika ya 7 anawanyanyua wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba.
Bao lake la 4 anapachika Shiza Ramadhani Kichuya, nafasi nzuri ambayo pasi Jonas Gerard Mkude, Shiza Kichuya anamwangalia Fikirini Bakari amekaa upande gani na kuweza kutambaliza mpira chini chini kabisa ule na kuweza kukwamisha wavuni na kuwainua Simba. Ilipigwa pasi nzuri, mpira wa adhabu ambao ulianza kwa Haruna Niyonzima, kamtengenezea Jonas Gerard Mkude, anainua mpira juu, Shiza Ramadhani Kichuya katika nafasi ambayo nadhani kwamba alikuwa ameotea Sankani Mkandawile pamoja na Hasani Mwasapili wanamsindikiza Shiza, anaweka kule ambako anatagia njiwa. Fikirini Bakari aamini kilichotokea,
Walinzi wa timu ya Mbeya City walifanya makosa makubwa sana na bila kujijua kama walikuwa wanakosea kumwacha katika nafasi ya
tanguliwa na Simba.
mpira mrefu juu, anakwenda anagonga Sankani Mkandawile, narejesha tena, chezwa moja kwa moja goalkeeper Fikirini Bakari. Fikirini Bakari, Rasto Edward Nyoni natoa mpira unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Simba. Mwamuzi wa akiba wanasema mwamuzi kiongozi akitokea mezani anajaribu kutoa elimu kwa wachezaji wa timu benchi la ufundi la Mbeya City. Dondosha mpira ule kwa kichwa, bado anacheza, peleka tena, gongo mpira mrefu unaondoshwa. Sankani Mkandawile, Mzamiru Yassin Kocha Amini Haruna Niyonzima, Haruna Niyonzima, Haruna lakini akataa. Chezo ule mpira vizuri taratibu. Ngasa Mrisho Khalfan Ngasa peleka mpira mbele sasa, wanakwenda Mbeya City, jaribu kutengeneza mipango ya kuweza kuwapenya walinzi wa timu ya Simba. Nyanyua mpira mrefu juu, Aishi Manula ananyaka mpira ule, tambaliza mpira haraka haraka. Haruna Niyonzima, Boko, John Raphael Boko, Boko, Boko anaingia vizuri, bado anakanyaga ule mpira, anaingia tena bado, lakini unapoteza nafasi ile Simba.
Nafasi ambayo walitengenezeana Boko pamoja na Okwi, lakini katika kupiga ile John Bocco anaingia katika kisanduku kile cha Mbeya City, lakini Sankani Mkandawile kwa wakati sahihi anaweza kuondosha ile hatari, lakini Boko alikuwa ameonekana amekaa chini.
Masapiri gonga tena haraka haraka, bado anajaribu kucheza, anageuka, pandisha mpira mrefu, yule ni Omar Ramadhan, lakini anacheza tena mpira sasa haraka haraka, Mrisho Khalfan Ngasa, Ngasa ananyanyua, Juku Murushidi anacheza ule mpira. Wachezaji wawili wako chini.
Imekuwa shughuli. Huyo ni Boko, alimwacha Sankani Mkandawile John Bocco wakati anamtengenezea Emmanuel Okwi Eric Kiaruzi sasa kucheza mpira tena ule Sankani Mkandawile kaondosha ule mpira, lakini ilikuwa ni shughuli nzito.
Boko leo amepewa kitambaa kile cha unahodha, kwa hiyo ni dhahiri kwamba anakuwa ni mchezaji kiongozi pale kiwanjani. Kwa Mzamiru Yassin nio cheza tena mpira kuna nyanyua mpira huku, lakini haujatoka bado, haujatoka Hassan, haujatoka. Shiza anang'ang'ana, Shiza anang'ang'ana kwenye kibendera kile kinachoonyesha mipaka ya uwanja. Ndio mpira ulishatoka, urushwe kuelekeza lango la timu ya Mbeya City
Shughuli imekuwa nzito pale. Shiza alikuwa anang'ang'ana na Hassan Mwasapili akijaribu kuonyeshana nguvu za hapa na pale, wakati Mwasapili ipo chini, Shiza amemiliki ule mpira anajaribu sasa papatu papatu, wachezaji watatu Eliud Ambokile
katika lango lake. Yuko pale Haruna anapenyeza Mzamiru Yassin, hatari gol! Anapoteza nafasi Erasto Nyoni, Erasto Edward Nyoni. Hazipatikanagi mara mbili nafasi kama hizi kiwanjani.
ilipenyezwa, lakini katika mazingira ambayo alikuwa Erasto, mpira ule wa kupress, jaribu kumwangalia Fikirini amekaa wapi, lakini alichopiga.
Erasto Edward Nyoni ya Kiera huko. Haya, mpira ni mapumziko, dakika 45 zimetimia. Simba wanatoka kiwanjani wakiwa wako mbele kwa bao moja.
Na hayo ndio tathmini ya mchezo katika kipindi cha kwanza. Mashuti ambayo yamelenga lango, Mbeya City amepiga mawili, Simba amepiga moja. Mashuti ambayo hayakulenga lango, Simba amepiga moja, Mbeya City hajapiga. Corners, Mbeya City moja, Simba hajapata. Madhambi, Simba amecheza mara 10, Mbeya City amecheza mara 10. Kuotea, Simba mara 2, Mbeya City mara 1. Hakuna kadi ya njano, hakuna kadi nyekundu, lakini umiliki wa kandanda pale dimbani Simba asilimia 55 pamoja na Mbeya City ambao wamemiliki asilimia 45.
Cheza mpira haraka haraka, bado anajaribu kwenda sasa, kimbiza ule mpira sasa, anajaribu kuangalia, anakwenda vizuri, anaingia block ule mpira. Ilikuwa tayari dhahama katika lango la timu ya Simba. Gonga Emmanuel Arnold Okwi, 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 Okwi anapita kwenda sasa, mipango ya Saidi Ndemla, peleka pale, anapoteza nafasi ile Saidi Hamisi Ndemla. Na
Nafasi ambayo Okwi alimtengenezea Saidi Hamisi Ndemla, alichokifanya Ndemla anakijua mwenyewe wakati anatakiwa kupiga shuti lakini alichofanya ni kumpelekea Fikirini Bakari mikononi mwake. Ilikuwa nafasi nzuri ya kuweza kupachika bao.
haya wanakwenda Simba sasa, Kichuya peleka tena, lakini anacheza mpira ule vizuri kabisa. Haya, Mohamed Hussein Mohamed Hussein Okwi, Mkude peleka, bado anacheza, anaingia tena sasa, peleka, bado anacheza ule mpira unarejeshwa, anacheza Emmanuel Okwi, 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 poteza nafasi ile, goal kick, goal kick.
Alikuwa anapita Emmanuel Okwi, Saidi Ndemla alipiga, Ali Lundenga akaweza kuzuia ule mpira, lakini Okwi akajaribu kupita akapunguza, lakini shuti lake lile halikulenga lango.
Manula ameonyeshwa kadi ya njano. Kikumbo amebaini sasa na Mragai akiwa na lengo la kutaka kupoteza muda. Wakati wowote kuanzia sasa, tunachokisubiri ni kipenga cha mwamuzi Ahmed Kikumbo kutoka Dodoma. Fikirini anajaza mpira sasa, kuja moja kwa moja, kuja moja kwa moja na nyaka ishi. Je, atajiangusha tena ama la? Tuone kama anaweza akajiangusha tena ama la. Weka haraka haraka sasa, pitisha mpira sasa, anagonga tena John Rafael Boko, peleka tena, anarejesha nyuma, cheza Erasto Nyoni kwenda juu, unagongwa kichwa bado, dondosha sasa, anacheza Ndemla, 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 piga balo, goal kick.
Moja kati ya viungo ambao wana uwezo wa kupiga mashuti wakiwa nje yale maeneo ya hatari.
Ahmed Kikumbo, mwamuzi wa mchezo leo kutoka Dodoma. Ya, mashabiki wote wanafanya kuona subira yake. Mpira umekwisha, mpira umekwisha. Simba wanazoa pointi zote tatu katika mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ya, baada ya kupata bao 1-0, bao lililofungwa na Shiza Ramadhan Kichuya, na sasa Simba wanaongoza zile idadi za mabao za kuwafunga mara nyingi.
Naam, na hilo ndio bao pekee la Shiza Ramadhani Kichuya mapema kabisa dakika ya 7 ya mchezo. Kazi nzuri ya Jonas Mkude ambaye alimtengenezea Shiza Kichuya na kumwangalia Fikirini Bakari amekaa wapi na kuweza kupitisha kule kushoto kwake ambapo njiwa kule anataga kule na kuweza kuandikia Simba bao pekee. Sasa Simba wanakuwa wamewafunga Mbeya City mchezo wa 4.
Mchezo wa nne kati ya michezo 9 waliocheza tangu mwaka 2013 2014 timu hizi zilipoanza kukutana rasmi katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Mchezo wa 4 9 3 14.
Shiza amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo wa kujieleza.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.